Naitwa Mchungaji Emmanuel Jeza, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimezaliwa Mnarani, naishi Mnarani na ninatumika katika maeneo tofauti tofauti kama Bwana mwenyewe alivyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Daniel ni rafiki yangu, tulijuana kitambo na amekuwa mshauri kwangu. Tumekuwa tukisaidiana katika mambo mengi kuona kwamba tumeweza kujenga huu ufalme wa Mungu. Amen. Leo ninashukuru kujua jamii yake. Sikuwa najua jamii yake, lakini siku ya leo nasikia furaha kwa maana nimejua jamii yake, jamii Wakasena, mama na mke na mtoto. Mungu awabariki. Nataka nichukue nafasi hii pia kushukuru makanisa ambayo yamekusanyika hapa. Nasema ya kwamba Mungu awabariki na nimeshukuru kuja kujuana nanyi. Japo nilikuwa hapa miaka 5 pale nyuma, nilijuana na baadhi ya washirika. Nimekumbuka sura fulani ambazo niliziona nyakati hizo na sasa bado wako. Ninamshukuru Bwana. Ninataka nipeane salamu kabla sijaenda kwa neno kwa ufupi kutoka kwa jamii yangu, mke wangu na watoto na kanisa pia. Niliwaambia siku ya Jumapili ya kwamba nitakuwa hapa, wakanipatia salamu. Mmezipokea?
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru kwa sababu ya siku hii. Hii ni siku kubwa. Nilikuwa naja na niligusua kidogo kwamba hii siku haitakuwa siku ya kawaida, ni siku ambayo tunakutanika ama tunakuja kukusanyika kuona kwamba tumeweza kumjengea Bwana. Wewe uliye mahali hapa siku ya leo umebarikiwa. Umebarikiwa kwa sababu mmekuja kwa lengo linalompendeza Bwana. Katika kitabu cha Hagai, Bwana akanena na mfalme, akanena na nabii azungumuze na wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wakiangalia manyumbani kwao kuliko nyumba ya Bwana. Na akasema, kwa sababu mmeangalia majumbani mwenu sana, basi oneni ya kwamba mumelima, mmepata kidogo, mmetarajia vingi, mmekosa, mnavaa nguo na hampatwi na joto, na mnakunywa vinywaji na vinywaji haviingii katika afya zenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmeacha nyumba ya Bwana, munaangalia katika manyumba yenu. Siku ya leo opportunity iko ambao mmepatiwa nafasi ya kuja kuiangalia nyumba ya Bwana. Na ikiwa mmekuja kuangalia nyumba ya Bwana, naye Bwana ameweka muhuri kwa ajili ya siku hii, baraka zake zinalewalewa. Kuna magonjwa mengine si ya kuombewa, kuna magonjwa mengine si ya kufunga, lakini kutenda jambo. Wale watu walikuwa wanakula na hawatoshwi na vinywaji, wanakunywa vinywaji hazishiki mwili, nguo hazishiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaambia kule, kwa sababu mmesahau kutenda jambo katika nyumba ya Bwana, tendeni muone. Bwana asifiwe. Hapa kuna watu ambao wataenda kuinuliwa katika daraja lengine tofauti. Yule mtu amemaanisha siku ya leo ya kwamba nimemaanisha ya kwamba nachukua hii ndoo, nachukua hili bati kwa ajili ya kumjengea Bwana, baraka zake ziko tayari. Kuna magonjwa mengine hata sina mchungaji yaende, lakini kwa kutoa kwako wewe kwa ajili ya kumjengea Bwana yataenda, yataachilia mwili wako, yataachilia kizazi chako, na kizazi chako kitaachiliwa, kitakuwa huru kwa sababu ya kutoa kujenga nyumba ya Bwana. Kile chuma kitawekwa pale ni chuma ambacho vizazi na vizazi watakuja umwabudu Bwana pale ndani, nawe unapata credit kwa vizazi vinavyoingia. Utakapoenda huko juu mbinguni kwa Baba, atasema ya kwamba najua ya kwamba watu wanaabudu pale, uliweka chuma pale, ndiposa watu wakaweze kwenda kuabudu. Baraka zako zitapungua.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome tu pahali padogo, na neno la leo ni juu ya kuinuliwa. Juu ya kuinuliwa. Mwambie mwenzako kuinuliwa. Kuinuliwa. Kuinuliwa ni kutolewa chini na kupelekwa juu. Kuinuliwa ni kutoka kwa magonjwa mpaka katika uzima. Kuinuliwa ni kutoka kwa kibanda mpaka kwa wholesale. Kuinuliwa ni kutoka kwa kutokuwa na ndoa mpaka kuwa na ndoa. Kuinuliwa ni kutoka kwa huduma ndogo mpaka huduma kubwa. Kuinuliwa ni kutoka kwa kichumba cha makuti mpaka nyumba ya makuti. Na hii siku ya leo Bwana amepanga kainue mtu, amepanga katuinue. Yale ambayo tunaona ya kwamba hayawezekani yakaweze kuwezekana, kwa maana tuko na Mungu anayeweza, tuko na Mungu anayeweza, tuko na Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wamevunjika moyo pahali fulani, lakini Bwana akaongea nao, na aliongea nao kupitia kwa nabii wake. Wakati hawa watu walikuwa kule Babylon, hawa watu walikuwa katika nchi ya mateso, katika nchi ya utumwa, na wakawa wamevunjika moyo. Mtu anapokuwa yuko jela, yuko utumwani, huwa amevunjika moyo, hapati chakula vile anataka ale, kama vile mtu aliye huru. Hapati nafasi ya kutembea tembea, kupata hewa nzuri, hapati nafasi ya kuongea vizuri na wengine. Mtu anapokuwa kifungoni huwa yuko katika hali ya mashaka, huwa yuko katika hali ya taabu. Lakini nabii akatumwa ana Mungu ya kwamba akaongee, ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo, anaenda kubadilisha maisha yao, anaenda kuinua maisha yao, anaenda kuokoa maisha yao. Na jambo hilo ndio siku ya leo ambalo Bwana anaenda kulifanya katika maisha ya mtu. Kitabu cha huyu nabii Ezekiel 37 kuanzia 1 mpaka 14. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii weza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu na juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatoka juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, tabiria upepo, mwanadamu, kaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo ile, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha Akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitayafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapowafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana likamjia Ezekieli nabii. Ezekieli ni baadhi ya wale manabii wakubwa waliokuwa viongozi kati ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli hapa ama wakati huu walikuwa wamekosa matumaini kwa sababu ya maisha magumu waliokuwa wanayapitia. Wengine ilikuwa ni magonjwa, wengine ilikuwa ni kukataliwa, matatizo mbalimbali mazito mazito walikuwa wanapitia, na wakawa wamekosa matumaini. Wengine wakawa tu wanaona kifo katika maisha yao, wengine wanaona giza, hawajui mbele kutakuwaje, maisha yatakuwaje, afya zao zitakuwaje, wakawa katika hali ya kuchanganyikiwa. Neno la Bwana likamjia Ezekiel, akachukuliwa katika maono, akapelekwa katika uwanda, katika bonde, akaambiwa ya kwamba unaona nini? Lile bonde lilikuwa limejaa mifupa, mifupa mikavu, mifupa ambayo haina nyama, mifupa ya zamani, mifupa ambayo haina matumaini tena. Huwezi kuambiwa mfupa wote utaingia kwa mtu au kwa binadamu kuishi tena. Akaona hiyo mifupa na akaulizwa na Bwana, akamwambia, mwanadamu, je, hii mifupa hii yaweza kuishi? Ezekieli jibu lake ilikuwa ni hapana, lakini kwa sababu alikuwa anaongea na Mungu, akijua kwamba Mungu anaweza, hakuna lisiloweza, hakujibu hapana, akamwambia Mungu ya kwamba wajua wewe. Bwana asifiwe. Akamwambia wajua wewe. Mifupa ilikuwa mikavu, mifupa ya zamani, lakini akamwambia kwamba hii mifupa hii kaitabirie, itabirie. Anasema ya kwamba Ezekiel alipokuwa akitabiri katika lile bonde, palikuwa na mshindo mkubwa, shindo mkuu, na ilipopita kishindo, ile mifupa ilifuatana, na kila mfupa ulifuata mfupa mwingine, ikaunganika na ikawa skeleton. Bwana asifiwe. Ikawa ni jumba la mwili, lakini haikuwa mwili. Na akaambiwa tena tabiri ya kwamba nyama sije juu yake, pumzi sio juu yake, mishipa ije juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo akaona nyama zilikuwa zimekuja, mishipa na nyama, na akaambiwa tabiri upepo kutoka pande zote, ili hawa nafsi hai. Akatabiri upepo ukaja. Bwana Yesu asifiwe. Na wale viumbe wakaanza kupumua na wakaanza kutembea na wakawa viumbe hai wengi mno. Bwana akasema ya kwamba jeshi, Bwana asifiwe, kuna neno lilitumika lilipokuwa wale watu wamekuwa viumbe hai. Ezekieli akasema kwamba niliona jeshi kubwa mno. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani atumie jeshi kubwa? Kwa nini atumie neno jeshi? Jeshi linamaanisha military. Jeshi linamaanisha kwamba mtu mwenye uweza. Jeshi linamaanisha mtu mwenye nguvu. Jeshi linamaanisha kwamba mtu ambaye alipimwa afya yake. Bwana asifiwe. Jeshi. Kuna kijana pale kwangu alienda jeshi, kijana wa dadangu, na ni kijana kadogo sana. Ako kijana ni kadogo sana, ni kadogo sana. Sura yake, kila kilichoumbwa Mungu kwa kwamba ni kizuri, Lakini kwa si binadamu, kasura yake pia ni kabaya, ni sisi binadamu, lakini Mungu kile alichokuumba asema ni kizuri. Kasura yake kabaya, ngozi yake nyeusi, ni kadogo, kanapenda kucheza tu mpira. Wakubwa wake wako pale, kakaenda pale uwanjani, anajua Mungu alitumia njia gani, kakachukuliwa. Kalipochukuliwa kanaenda kwa jeshi. Ukisikia jeshi ni mtu ambaye afya yake imeenda kwa inspection, imeenda kutikiswa, imeenda kusukwasukwa, imeenda kuangaliwa, je, hii afya huyu mtu anaweza? Lakini kalipoenda kule kaliweza na kakatoka. Kanasema alifika kule ile siku ya kwanza kalidungwa sindano tano kwanza, ya corona, sio ya kifafa nini, zote zikaingia kwa mwili. Kadude kenyewe ni kadogo keusi, kwao hakuna kitu, nako hakana kitu. Kamedungwa masindano mengi. Baada ya masindano mengi akapatiwa jagi ya maji ya sewage, yale yanapita Nairobi, huyo ya machafu ya kutoka vyoo kwa vyoo hayo, akampa hii jagi kunywa, na lita moja kunywa jagi la maji yanayochanganyikana na choo. Bwana asifiwe. Na akakunywa hiyo jagi akameza. Na wengine nasema walipoamka asubuhi kwa msichana mmoja amekufa tayari, maji yamemuua, afya iko kwa wiki yake. Jana akawa ameenda kwa Bwana tayari. Akabeka Yesu akawa yeye ni kuharisha, vinatoka vyenyewe. Vinatoka vyenyewe. Alafu anainua magogo, wewe unaharisha na unainua magogo. Afya inatingiswa, inaangaliwa kweli huyu, hii afya yake inaweza. Wakati wa jua kama hivi, anasema kwamba wanavaa hilo koti, halafu wanavaa na sweta na t-shirt ndani na hiyo miti yatu, halafu ndo wanaanza mbio. Wengine kutoka huko wametoboka toboka mwili wote. Lakini hapo kutoka huko kako hivyo. Kako sawa. Bwana asifiwe. Kaliendelea kakamaliza hiyo training. Kalipokuja ndio kama ambaye kameisha kabisa, ni kadogo, kichwa kimetoka mishipa, kamezidi kwa keusi. Lakini ile kuingia pale kwa sababu nyumba yangu ilijengwa block. Bwana asifiwe. Jeshi ni mtu mwenye uwezo. Financial, kifedha ni mtu mwenye uweza. Jeshi si mtu wa kukopa. Jeshi si kusimama barabarani wa kutaka hamsini hamsini. Si jeshi huyo. Jeshi ni mtu ambaye ana uwezo. Jeshi mtu ana mali zake. Baada ya kujenga nyumba asema nataka plot, akanunua eka Mavueni. Kadude kadogo. Bwana asifiwe. Teusi. Kichwa ndio kimetoka. Bwana asifiwe. Kakiwa pale kamekuja, kuna wale askari wakuja 50 kwa chang'aa. Huwa wanakuja wanaweka gari karibu na kwao pale kwa barabara. Alipokuwa kutoka mpira, walikuja maskari kama 10, wameenda kwa mtu wa chang'aa, yeye pale ametoka kwa mpira, akachukua beseni yake yuaoga miguu yake kama pale. Wale maskari wametoka kule ndio wanakuja, wanaona kijana, ingia kwa nyumba haraka, ingia kwa nyumba ukalale. Yeye akawaangalia ni kadogo tu, akachukua hilo beseni la maji, akaenda mpaka pale kwa ile gari ya polisi ya askari, akapiga road block, akaanza kuoga miguu pale. Kadude kadogo. Askari wakajamu tayari. Wakafuta mwenzake yule kule nani, akamwambia mmemchokoza wenyewe, kamuulizeni wenyewe. Ni kadogo lakini kako tayari kafanya mambo makubwa. Alioga miguu yake mpaka akatosheka, akaja kwao, akaondoka. Alafu alipokuwa anaondoka akamfuata, akamwambia nyinyi mkija huku fanyeni kile ambacho kimewafikisha, msifanye kazi ambayo si yenu. Na wale maskari hata leo ile nchi hawaipitii tena, wale ile gari hawaisimamishi tena pale, kwa kadude kadogo, lakini jeshi pale walipokuwa watu hawa wameweza kuwatoa pumzi, walisimama. Bwana Ezekieli anasema kwamba aliona jeshi kubwa mno lililokuwa mifupa mitupu ambayo ilikuwa katika bonde, leo limefufuliwa, limepata pumzi, limepata nyama, linasimama, linaitwa jeshi. Watu walio na uwezo, mtu aliye na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Ezekieli, haya, hii mifupa mikavu ni watu wangu, wamekosa matumaini, hawana matumaini, hawa ni watu wangu. Lakini sasa ninaenda kufungua makaburi yao waliozikwa, na ikawezi kuwainua. Naenda kuwatoa katika mchanga waliozikwa nikawainue. Na ndio watakaochukua jeshi kubwa, si wale tena waliokuwa na kulialia. Wanainuka watu wenye uweza, wanainuka watu wenye nguvu kifedha na afya zao. Katikati walipokuwa ndani ya kaburi walikuwa ni wagonjwa, walikuwa wamekufa, wale kufufuka. Naenda kuwatia nguvu maisha yao, miguu yao, mikono yao, ndoa zao, naenda kuwatia nguvu. Hapa kunatoka jeshi lenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie kwamba sisi ni wale wana wa Israeli. Inaweza kuwa leo niko hapa nimekosa matumaini. Bwana anatupa matumaini. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unasema uko hapa unasema maisha yangu yatakuwaje? Ndoa yangu itakuwaje? Nyumba yangu itakuwaje? Kazi yangu itakuwaje? Nataka niseme ya kwamba siku ya leo ndio siku yako ya kwenda kupandishwa. Siku ya leo ndio siku ya maisha yako kwenda kubadilika. Siku ya leo unaenda kusema kama jeshi lenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Anajua na mawazo, anasema na ayajua mawazo ni wanaowasia, ni mawazo mema ya kuwapatia matumaini siku zenu za usoni. Nami nimesema kama mtumishi wa Mungu kukupatia matumaini ya kwamba uko na Mungu anayeweza, tuko na Mungu anayeokoa, tuko na Mungu anayeponya, tuko na Mungu anayebariki, tuko na Mungu anayeinua. Anaweza kukuinua. Anasema ya kwamba nitalifunua kaburi na kuinua kwa kaburi iliyozikwa na kukutoa, kukusimamisha, kukuwa na nguvu na wewe. Bwana asifiwe. Mtu asijidharau leo. Mtu leo asiwe na huzuni. Mtu leo asione kifo katika maisha yake, uone uzima. Asione kukataliwa katika maisha yake, ona kukubaliwa. Sione kuishi katika maisha ya udogo, ona kuishi katika maisha ya ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko na Mungu anayeweza. Jua kama naweza kuwa niko mahali hapa siku ya leo, moyo wangu umejaa machozi, ninalia, nimekosa matumaini kwa sababu ya hali ninayopitia. Na nataka niseme ya kwamba habari njema zimetoka kwa neno la Mungu. Habari njema ziko leo ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anafungua, ya kwamba Bwana anainua, anakutoa pahali ulipozikwa. Haijalishi ulizikwa na wachawi, ulizikwa na waganga, ulizikwa na mila za kwenu, ulizikwa na laana za kwenu. Bwana anakutoa kutokana na laana, anakutoa kutokana na vifungo. Laana zinakuachilia katika maisha yako na unaenda kuwa huru. Na usababisha uweze kujenga, unaenda kuwa huru na unaenda kujenga. Hauwezi kuanzisha biashara, unakuwa huru, unaanzisha biashara. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa kuna jamii inalia, kwa nini hatuolewi? Tunazalia nyumbani, kwa nini hatuolewi? Inakuwa hivi. Bwana anaenda kufungua hayo makaburi na kuwatoa katika makaburi ya kutoolewa. Anaenda kufungua hayo makaburi na kuwatoa katika makaburi ya kutooa. Anaenda kufungua makaburi na kuwatoa katika makaburi ya kutokuwa na kazi. Na Bwana akaachilie kazi. Bwana akaachilie neema katika maisha yako, akaachilie neema katika boma lako. Yale hayawezekani yakaanze kuwezekana. Aliwatoa jeshi kubwa, unaenda kutoka kama jeshi, mtu mwenye uweza, si wa kulialia tena, si wa kulialia tena, si wa kulialia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Bwana ziko katika Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni yapi yamekufunga, yamekuchokesha, kwa Bwana hakuna lisilowezekana. Bwana asifiwe. Nimetoka katika jamii ambayo haikuwa jamii nzuri, nami nilikuwa Muislamu. Bwana asifiwe. Lakini Bwana akaja akanitoa. Tulikuwa Muislamu, tulikuwa kofia ule wakati ovyo ovyo tu, Kama huo mwingine. Bwana akanitoa huku. Bwana asifiwe. Na akanitoa akasema ya kwamba mwanangu, nakutoa huku nikakubariki. Bwana asifiwe. Na nimeng'ang'ana. Nikisema Bwana sitaka baraka zako. Amen. Bwana anaweza. Bwana anaweza. Bwana anaweza. Usijipigie hesabu ya kwamba kwetu tuko hivi, hamko hivyo. Kile kinachosababisha kikaondoke kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna laana ya babu na babu na babu, ikakuachilia kwa jina la Yesu, ukapate kuwa huru. Likafufuka jeshi kubwa. Bwana asifiwe. Naona majeshi yote hapa. Amen. Naona majeshi yote, watu wenye uwezo. Naona majeshi yote, watu wenye uwezo. Naona majeshi yote, kile kilio kinaisha. Bwana asifiwe. Naona majeshi, naona majeshi, naona majeshi. Bwana asifiwe. Kwa wewe jamii yako inaenda kuokolewa. Kwa wewe jamii yako inaenda kubarikiwa. Unaenda kuwa jina la baraka, unaenda kuwa chanzo cha baraka, unaenda kuwa chanzo cha amani katika maisha yako. Bwana asifiwe. Pale hapana amani inaenda kupatikana amani kwa jina la Yesu. Inapatikana kwa jina la Yesu. Pale watu hawajui wanaenda kujua kwa jina la Yesu. Wale watu hawasomi wanaenda kusoma kwa jina la Yesu. Huduma yako inaenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kubariki na kutendea mema. Libebe neno kwa imani likafanye kazi katika maisha yako. Tusimame. Tusimame.